Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Hivi ishawahi kutokea umekutana na mtu ukawa unataka kuzungumza naye, kuwasilisha ujumbe fulani, alafu kajikuta unausahau ule ujumbe. Unasema da, kitu gani kwa nataka nikumbuke? Sema nimesahau nitakwambia. Sasa kisaikolojia hili ni tatizo linaitwa amnesia. Amnesia bwana ni tatizo ambalo linawafika vijana, watu wazima. Wazee wao wana changamoto yao inaitwa Alzheimer dementia. Hili ni tatizo la kusahau kulingana na umri unavyozidi kuwa mkubwa, kwa sababu seli, yani tissue za ubongo, seli za ubongo huwa zinakosa nguvu ya kuweza kukumbuka au kuwa active kuperform kama ilivyokuwa katika umri wa ujana. Sasa kisaikolojia huwa kuna aina kama nne za amnesia. Aina ya kwanza tunaita anterograde amnesia, hii ambayo inamfanya mtu aweze kusahau mambo yajayo. Kuna watu ambao hawana amani na hawana furaha. Kwa sababu gani? They don't know their future. Wanaishi wakiwa katika hali ya desperateness, kiasi kwamba wanakuwa wanaona kila kinachokuja au kitakachokuja kwenye maisha yao kitakuwa ni kibaya. Kwa hiyo kinachowafanya wao wasahau ni kutokupay attention na mambo yajayo, kwamba itakavyokuwa na iwe, kwa sababu hajajiandaa na hawiko tayari kuweza kutarajia kitu ambacho hajakipangia au hajakifanyia maandalizi. Kwa hiyo yeye anachokuja kukisema ni kwamba nataka tu niwe tayari kwa chochote kitakachokuja. Hii ni hali ya kusahau kutokana na maumivu aidha au pengine sababu mbalimbali za kiuchumi, au wakati mwingine pia kuna disruption kwenye mfumo wa akili huwa inatokea baada ya mtu kukosa msisimko au hamasa ya kufanya vitu. Hamasa ya kufanya vitu inapokosekana, mtu anashindwa kuendelea kufanya alichokuwa anakifanya. Mtu anakosa morali ya kufanya kile ambacho alichokuwa na nia ya kukifanya. Kukosa msukumo na kukosa morali ya kufanya kitu huwa inaitwa abulia kitaalam, kwamba unakuwa na abulia. Abulia ni ile hali ya kukosa motivation ya kuendelea kufanya ulichokuwa unakifanya. Sasa anterograde amnesia ni hali ya kuweza kusahau mambo yajayo au kusahau mipango ulionayo. Inaweza kasababishwa na ulaji wa vyakula, lakini wakati mwingine pia inaweza kasababishwa na vitu ambavyo vinaendelea kwenye maisha yako ya kila siku. Inaweza ikawa ni mazingira ambayo unaishi, uchumi wako ni mbaya, au watu ambao unaishi nao wanakufanya wewe usihisi chochote au usiwe na shauku ya kutamani kuiona kesho yako inabadilika. Kwa hiyo unajikuta unasahau sahau mambo ya muhimu kweli kweli. Na watu mara nyingi wanasahau pia kwa sababu ya maisha, mtindo wa maisha, vyakula tunavyokula na maisha yetu yenyewe. Hatufanyi mazoezi, hatuandiki, we don't document anything. Kwa hiyo inatufanya sisi hata tukirejea katika kumbukumbu zetu tusikute kitu. Kwa hiyo inatufanya pia tunapokuwa tunafanya maamuzi au tunapokuwa tunaamua jambo fulani tujione kabisa kwamba hatuoni chochote kinachokuja mbele yetu. Kwa hiyo tunasahau mambo yajayo. Lakini pia kuna aina ya pili inaitwa retrograde amnesia. Hii ni hali ya kuweza kusahau mambo ya nyuma. Watu wengi ambao wamekuwa traumatized, wamesema traumatized, kipindi cha nyuma, imewawia vigumu sana kuweza kusahau mambo ya nyuma ya kale. Mtu alifanyiwa kitu kibaya, kwa hiyo anaishi nacho mpaka anakuwa mtu mzima. Sasa anapokuwa katika hali ya utu uzima, huwa kuna kipindi kinatokea mtu anaamua kuachilia yale mambo ili aendelee kusonga mbele. Na ni kweli usipoamua kusamehe na kusahau, ni ngumu sana kwa wewe kuweza kuruhusu nafasi mpya ya kuweza kujifunza vitu vipya au kuruhusu baraka mpya zije, kwa sababu nafasi ya baraka inakuwa imehifadhi chuki. Kwa hiyo ukiondoka nafasi ya chuki, baraka huwa zinaingia. Kwa hiyo retrograde amnesia ni tatizo la kupoteza kumbukumbu ambalo linasababishwa na matukio ya kipindi cha nyuma. Mtu anaweza akawa alikuwa anakumbuka vizuri tu, akili yake ilikuwa inafanya kazi vizuri tu, ila akapata ajali ghafla. Baada ya kupata ajali hakumbuki chochote. Kwa hiyo unakuta kumbukumbu zimepotea. Mtu alikuwa anakumbuka vizuri tu, ila baada ya kuanza kutumia sijui pombe, sigara, kwa sababu unapotumia pombe, pombe pia unapunguza kiwango cha kumbukumbu. Madini ya thiamine B ambayo yanakuwa katika mfumo wako wa ubongo huwa yanapungua, yanakuwa eroded siku baada ya siku kwa sababu ya matumizi ya pombe. Kwa hiyo unapopunguza matumizi ya pombe, ina maana inakusaidia wewe kuweza kuifanya akili yako iweze kuhifadhi kumbukumbu kwa muda mrefu. Na ndio maana hippocampus inapata shida sana pale inapokuwa Huwa inakosa madini au glucose sahihi kwa ajili ya kuweza kuifanya ifanye kazi, maana ubongo pia unahitaji glucose ya kutosha. Kwa hiyo isipopatikana glucose ya kutosha au glucose ikizidi sana, huwa inasababisha pia changamoto nyingine. Kwa hiyo retrograde amnesia ni amnesia au tatizo la kupoteza kumbukumbu za nyuma kwenye maisha yako. Unaweza kupoteza kumbukumbu za nyuma kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya kupata ajali au kwa sababu ya mfumo wako wa kumbukumbu kuweza kupata shida. Na ndio maana ni vizuri zaidi kuweza kufanya matembezi ya usiku ili kuweza kuvuta hewa na kupunga upepo kidogo, ili kuisaidia sehemu yako inayotunza kumbukumbu ambayo ni hippocampus kuweza kuimarika zaidi na zaidi. Unavyotembea maana yake unaimarisha zaidi na zaidi. Lakini pia kuna aina ya tatu ya kupoteza kumbukumbu, hii tunaita transient global amnesia. Transient global amnesia huwa inasababishwa mara nyingi na mwingiliano wa taarifa. Watu wanasahau vitu kwa sababu mambo ni mengi kichwani. Badala wa offload mambo baadhi waruhusu kuload vitu vipya, wanakuwa na vitu vingi, information overload, mambo mengi kichwani, kiasi kwamba sasa kuna wafanya wao washindwe kujua kipi wanachopaswa kukifanya. Ndio maana wakuta unaenda kuzungumza na mtu, lakini kwa sababu haukuandaa pengine footnote, haujui utakuwa zungumza naye nini, unasema ah, kitakachokuja ndio hicho hicho. Unafika kule unakosa cha kuzungumza. Sio kwamba hauna cha kusema, hapana, ila ni kwa sababu hauna mpangilio maalum, mambo ni lundo. Kwa hiyo unajikuta umesahau pale, ila akiondoka yule mtu nakumbuka, unasema ah, nilikuwa nataka nimwambie hiki kitu lakini siko nini kwa saa ukujiandaa. Transient global amnesia ni hali ya kupoteza kumbukumbu au kusahau kwa sababu ya mwingiliano wa taarifa nyingi, mrundikano mwingi. Nyingine tunaita dissociative amnesia, hali ya kupoteza kumbukumbu kwa sababu ya kuamua kusahau. Yaani hii ni kusahau, kuamua kusahau. Ndio mtu anaamua kurudi katika imani yake, ndio mtu anaamua kumsamehe ndugu yake, ndio mtu anaweza kuamua kumsamehe aliyemkosea na kuamua kuanza upya na amani. Watu ambao wanafanya dissociative program au dissociative intervention huwa wanapata tulizo la amani ya moyo kwa kipindi fulani, kwa sababu unaposhusha mizigo, maanake hata nafsi pia huwa inapumzika kwa sababu ya uchovu mwingi iliyotembea kipindi ambacho ilichokuwa inatafuta majibu ya kile ambacho kinaendelea nafsini mwako. Kwa dissociative amnesia ni ile tatizo la mtu kujisahaulisha mambo ambayo anayajua kwamba mimi niliwahi kutendewa kitu fulani kibaya na ndugu yangu fulani, lakini kuanzia leo nakisamehe na sitaki kabisa kuweza kukikumbuka. Anasahau. You try to suppress mambo ya kipindi cha nyuma ambayo yalitokea na kukuumiza. Unasahau na kusamehe. Uliumizwa sana kwenye mahusiano, unamsamehe mwenzako na unaendelea kuishi maisha yako. Kwa hizo ndizo aina za kusahau sahau. Amnesia, ukisikia amnesia ni kusahau sahau au kupoteza kumbukumbu. Maana mtu ambaye anasahau sahau anapoteza kumbukumbu vile vile. Kwa ni vizuri zaidi kama endapo unanisikiza muda huu ukaanza kubadili mtindo wa maisha yako. Kama ni kufanya mazoezi, fanya mazoezi. Kama pengine ni kutumia baadhi ya vyakula, tumia. Unaweza ukatumia pia hata mayai ya kuchemsha ya kienyeji. Yanaweza kusaidia pia kuweza kuiweka akili yako katika peak fulani na kumbukumbu zako kuweza kuongezeka, kwa sababu kuna watu mfumo wao kumbukumbu uko eroded. Kwa hiyo itasaidia kuweza kubuild block to block mfumo wako wa kumbukumbu na kufanya uwe na kumbukumbu nzuri. Hata kwa wanafunzi pia wakati mwingine shuleni wanaweza kawa wanasahau vitu kwa sababu ya interference. Mara nyingi transient global amnesia ndio unakuta wanafunzi mambo ni mengi kasoma, kwa hiyo unakuta anashindwa achague kipi kati ya kipi. Point ya geography anaweka kwenye upande wa history. Kwa hiyo unakuta mambo yanakuwa tofauti tofauti kabisa kabisa kabisa. Na imani kuna kitu umejifunza, na imani kabisa utakwenda kufanyia kazi kwa ufupi haya ambayo nimeelezea hapa. Naitwa Karungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram Karungu Psychomotive, lakini pia unaweza ukatufollow Chomoza News kule Instagram, lakini pia unaweza ukasubscribe kule kule Instagram. Lakini pia unaweza ukarudi katika YouTube yetu, channel yetu, ukasubscribe kule kama ni mara ya kwanza, na ukashare kwa watu wengine ili waweze kujifunza. Na imani kabisa kupitia mafunzo haya unaweza ukajifunza kitu. Lakini sio hivyo tu, napenda pia uweze kuwashirikisha watu wengine kwa kuweza kushare linki ili na wao waweze kujifunza haya ambayo wewe umejifunza leo. Asante sana Mr. Togolai nyuma kamera. Sina muda mwingi, nikutakia wakati mwema. Mungu akubariki.
Command your day.
Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.